Na mimi nataka kusema kama yule msemaji mmoja aliyesema wakati fulani ya kwamba hawa watumishi wa Mungu wanatuhubiria maneno ya kwenda mbinguni na Yesu atarudi. Na hatujui Yesu atarudi lini, lakini kila mtu anajipanga, Yesu akirudi amkute yuko sawa. Si ni kweli? Sasa hii story ya kwamba katiba inatuambia 2022 August tutaenda kupiga kura, kwa hiyo tusijipange? Kama Yesu atujue anakuja lini na tunatayarishwa na hii 2022 August mpaka date tunajua, kwa hiyo tusijipange? Si ndio? Kwa hivyo tunajipanga. Your Excellency, tuko nyuma yako. Sisi hatutaogopa na tutaongea ukweli, kwa sababu Biblia inatufunza ni ukweli peke yake ndio utakaotuweka huru. Kwa hivyo tutaongea. Your Excellency, mimi nakwambia tunataka atokelezee mwenye atashindana na wewe. Kufikia sasa, kwanza sisi tunakimbia peke yetu. Sasa wafanye haraka watokelezee, si ndio? Si ndio? Na wakitokelezea si mnawajua? Sasa asubuhi na mapema 2022, God willing, William Samoei Ruto. Hebu tukubaliane hapa kama ni William Samoei Ruto, wapi nduru ya Ruto? Basi mimi nikiteremka huko chini nitaenda kuambia Nyeri is locked. Nyeri is kwa nani? Hebu nisikie, kwa nani? Kwa nani? Wale ambao hawapendi wameze wembe.
Watu wa Nyeri, sisi hatupigi kelele sana. Kile kitu tunajua ni kuingia msituni, tunapigana, tunaleta uhuru. We have made our decisions. You are a friend of ours. We walk with you in this journey wherever you be going. Buffaloes don't walk together because they love each other, but they walk together because there is strength in unity. Walk together in this journey and all will be well with you.
We must be genuine as leaders. We do not need a lecture on how to respect our president. We respected him by voting for him. If there was an opportunity for those lecturing us now on how to respect President Uhuru, for them to vote for him, then we would ask them to vote for him, then now lecture us on how to respect him. Kwa hivyo tusije tukadanganyane, mkiwa mnapanga mambo yenu, mnataka kukoroga nyumba ya Jubilee, mnakuja kutuambia hatuheshimu rais. Tunamheshimu rais wetu na tunampenda. Na sisi tukiwa wafuasi wa Jubilee tunangojea sauti ya rais wetu kwa mpango ya BBI. Hiyo mkutano ya Kisii sio mkutano ya BBI ya Uhuru Kenyatta. Hiyo ni BBI ya wengine. Sisi tungojee sauti ya rais wetu na naibu wetu ili tuende mbele.
We appreciate the handshake that is there between the president and Raila Odinga. But we must not forget that the first handshake was between President Uhuru and Deputy President William Ruto. Ndio tupange Jubilee. Na tunasema ya kwamba mimi kwa kanisa niliambiwa ya kwamba the Old Testament is the promise. The New Testament is the fulfillment. Hatujasahau ya kwamba there is a promise na 2022 there will be a fulfillment. Si ni kweli? Thank you very much.
Sisi wa Meru mno sana, sisi tukisema tumesema, hatutaki mambo ya kurudia kila wakati. Tunajua njia ile tunaenda. 2022 tumefunzwa na Deputy President kuwa watu wa kanisa na watu wa kuogopa Mungu. Hiyo ndio hiyo kitu tunashughulia. Na wote hawa wabunge ambao mmeona hapa, wote hata Kanini Kega wameokoka, na sisi sote tumeokoka. Na sisi mjue mapasta hawa wajumbe sio wale wa kawaida, ni wale wanaokopa, wameokoka, wale wanapiga magoti chini kila asubuhi, mchana, jioni. Kwa hivyo sisi tunajua mlango uko wazi tukienda mbele.
Nimetoka kaunti ya Nakuru. Nakuru County had the first handshake back in 2013. Mnajua hivyo? Mliona pale Furaha between the Deputy President William Ruto na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Na tukapata handshake, na that is why we are so peaceful up to this point.